Supu nakula, wauzaji wa kwenye bati nawe wanakuita Toni. Mara nyingi shetani akiona watu wapo kanisani anaamua kuzima umeme ili kazi ya Mungu isisonge mbele. Hata shetani akizuia umeme, shetani akizuia umeme, shetani akizuia umeme, shetani akikata umeme. Mungu akisema ndiyo, hakuna binadamu atakayesema hapana. Na Mungu akisema ndiyo, inakuwa ndiyo. Ukisema sio, cha moto utakiona. Wewe utachezaje? Utachezaje Kimasai? Wewe utachezaje? Utachezaje Kimakonde? Wewe utachezaje? Utachezaje na Kikurya? Wewe utachezaje? Utachezaje na Mnyaluo?
Kamwene.
We Mchaga, we Makonde, we na Mbena, ye Makonde, wapi wa Iringa? Utachezaje? Utachezaje? Hebu tuoneshe. Mwamba ni Yesu, atakushindia milele na milele. Aha. Wewe utachezaje?
Kimakonde, Kisambaa, Kisukuma,
Utachezaje? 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 Hata mimi ngoja nicheze.
Kimasai.
We Mchaga, Makonde we, we Mchaga, Makonde we, na Mbena, Makonde, wapi wa Iringa?
Umechangamka? Bado inaendelea. Inaendelea.
Utachezaje? Mama ukiwa kwa Yesu, nionyeshe unavyocheza. Tukiwa kwa Yesu, tunalingaje watumishi?
Kwa Yesu tunachezeaga hapa hapa, na shida tunatatulia wapi? Hapa hapa. Kwa Yesu tunachezeaga wapi? Hapa hapa. Kwa Yesu tunachezeaga wapi? Hapa hapa.
Bwana sawa, unachezeaga wapi wewe? Lakini sisi tunakwambia tunachezeaga hapa hapa kupitia 95.7 Huru FM, lakini pia siku ya Jumapili tunachezeaga pale pale Kimara Temboni Ngomeni kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Tunakuuliza wewe msikizi ambao unatusikiliza hapa, wewe unachezeaga wapi? Unajua kuna wengine ndugu yangu wanachezaga klabu huko, wanacheza mapiano, wanapanda juu ya meza, wanavuta mashisha, wanakula maganja, wanakunywa mapombe, ndio sehemu ambazo wanachezeaga. Yaani wamechagua kucheza katika yale mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Lakini kiuhalisia lazima utafute sehemu ya kuchezeaga, na hiyo sehemu basi iwe ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ucheze na uzichote baraka za Mwenyezi Mungu. So unacheza unakuwa unazipoteza baraka za Mwenyezi Mungu zote, inakuwa ileti maana. Ndio maana umepata nafasi ya kumsikia BM na wimbo wake unaitwa Umeme. Hata ukikatika umeme tutaimba bila umeme. Hata ukiwa haupo umeme tutasifu, tutamtukuza Mwenyezi Mungu, tutahubiri, tutaomba bila umeme. Inapendeza sana. Yuko hapa live unamsikia, na nimekupa nafasi msikize ambao unatusikiliza hivi sasa kuandika ujumbe wako na kuuacha kwenye namba yetu hapa studio. Namba ni 0653 28 82 36. Unachezaga wapi BM ndugu yangu na wewe?
Bwana, mimi nachezaga kanisani.
Una enjoy eh?
Yaani na enjoy sana.
Kabisa, ni raha sana kucheza nyumbani mwa Bwana.
Wanasema kwa Yesu kumenoga.
Kwa Yesu kumenoga.
Hatari sana.
Kabisa.
Bwana we.
Unafanya mambo mengi BM.
Ndio.
Umeme umekuwa kama wimbo ambao unasikika kama vyombo vinapigwa live.
Yes.
Yani mtu alivyokuwa anausikiliza wimbo, yani kama ndio yuko ibadani anasikia ikipigwa live.
Ndio. Live, okay.
Kwa nini umefanya iwe kwenye mfumo huu?
Mfumo ambao nimeufanya huo kwa sababu pia mwimbaji ambaye anaimba live anakuwa amekua sana kwa kiuimbaji. Kwa hiyo ndio maana imefanyika kama hivyo kwa sababu lengo ni kusonga mbele na si kurudi nyuma. Kwa hiyo ni viwango ambavyo vinapanda. Nataka niwe mwimbaji wa live pia.
Kabisa, unataka uwe mwimbaji wa live pia.
Yes. Wa live
Wanasema wimbo wa kuchezeka ukipigwa live huwa unanoga sana.
sana.
Kabisa.
Ndio.
Hata umeme pia inakuwaga hivyo unapopataga nafasi ya kuimba ibadani live.
Naimba live kabisa. Shetani akizuia umeme naimba live kabisa.
Na watu wanaenjoy.
Wanaenjoy sana. Kwanza wanapenda niimbe live. Nikiimba live alafu baada hapo naachia jambo sasa.
Kabisa eh?
Yeah.
Okay, sawa. Muziki una mchango gani kwenye uchumi wako? Kipato chako ambacho unakipata, huu muziki unachangia chochote?
Kupitia uimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa sababu vile ambavyo naimba sifanyi kama kazi. Kwa hiyo naimba kwa kumtukuza nani? Mungu. Kwa hiyo vile ambavyo naimba, mtu labda akitokea naimba kwa sababu huwa wana enjoy sana nikiwa naimba. Kwa hiyo utakuta kuja kuangalia kwenye mfuko hapa baba nyekundu tupu, yani nyekundu tupu hapo, kwa sababu umewafurahisha watu.
Umejaa kabisa.
Lakini mimi siweki kama kazi, naimba tu.
Weki kama kazi.
Hapana, uimbaji sio kazi kama hiyo ambayo tunafanya. Yes.
Yes, waimbaji wa muziki wa Injili wako tofauti kidogo na waimbaji wa nyimbo za dunia. Waimbaji wa nyimbo za dunia wanasema muziki ni biashara.
Unajua mziki ni biashara,
Kama biashara lazima ilete pesa.
pesa fulani.
Lakini kwenu nyewe sio hivyo kabisa.
Kwa sababu kwanza ukijiuliza kwamba ikiwa kama Mungu anakupa ujumbe, labda wewe unaweza ukafanya kama uimbaji uko tofauti, na ndio maana katika ukiwa mwimbaji lazima pia upende kusoma sana Biblia, ila unachokiimba ujue, kwa sababu uimbaji upo tu, kila mmoja na mdomo anaweza kuimba. Kwa hiyo ukakuta tu nyimbo zako zinakuwa hazina nguvu kwa sababu unaimba nyimbo nyepesi. Kwa hiyo Mungu kama amekupa kitu alafu wewe ukatumia kama ndo pesa kupitia kile kitu, Mungu atashindwa kukupa ujumbe wewe, kwa sababu akikupa ujumbe wewe uambie watu wewe unataka hela, na wale watu wanakukosa kukuchukua kwa sababu unahitaji hela.
Yeah.
Kwa hiyo wataacha kusikiliza ule ujumbe ambaye amekupa nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu atachukua ule ujumbe wake atampa mtu mwingine wa fair.
Kwa hiyo kwa maneno yako BM, unataka kutuaminisha kwamba waimbaji wa muziki wa Injili wakiweka pesa mbele, Mungu anaitoa ile huduma anampelekea mtu mwingine?
Ndio. Ndio. Anatoa, anampa mtu mwingine, kwa sababu ile huduma au ujumbe utakuwa ufiki sehemu tofauti, kwa sababu tunajua kabisa wachungaji wametofautiana viwango. Kuna wachungaji wale wengine unakuta kanisa lenyewe kwanza hata 10,000 yenyewe haitoshi. Sasa wewe inabidi ukawape ujumbe wale watu. Sasa inakuwaje unapoingia pale alafu na wewe unataka hela, hela yenyewe unataka kubwa, alafu mwisho wa siku anakukosa. Kwa hiyo ni bora ujishushe, alafu Mungu akuinue. Kwa hiyo mtu jiweke urahisi ili mtu yote afanye nini?
Kabisa.
Akuchukue ukaimbe, ila Mungu atafungua milango kupitia uimbaji wako.
Kabisa, umezungumza vizuri sana.
Ndio.
Na ndugu zangu mimi vijana wale ambao hawana neema ya wokovu kama hiyo ambayo uko nayo wewe, wanasema Joko, waimbaji ukikaa nao redioni wanazungumza kwa unyenyekevu, wanatia moyo, wanasema unatamani hata wapatie mwaliko waje kuhudumu kanisani.
Yes. Ndio.
Lakini wakitoka hapo redio ikiwapigia simu wanajiinua, wanataja kiasi kikubwa cha pesa, unajiuliza mara mbili mara mbili, hivi kweli ni yule ambaye alikuwa akiongea redioni?
Ndio yule.
Hivi kwa nini mpo hivyo?
Mimi nasema kwamba kama nilivyosema waimbaji tuko tofauti. Kwa hiyo na samaki mmoja akioza sio wote wameoza.
Wote.
Hapana.
Sio wote.
Sio wote. Unamtoa
Nasikia amesema samaki moja akioza wote wameoza.
watu wangekuwa hawapo kule feri, mbona bado wanavua samaki?
Kumbe.
Lakini kingine pia niseme tu kwamba watumishi wa Mungu pia wazidi kuwatia moyo waimbaji wa nyimbo za Injili. Hata kama hawajasema toa hela, lakini kama mtumishi wa Mungu ambaye unatamani ile huduma isonge mbele, basi waweze kutia nani, yani kuwatia moyo wale waimbaji. Hata kama asiseme, lakini una chochote mnamchangia ili huduma isonge mbele. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo vile ambavyo mtamsapoti, ataenda studio, atarekodi, ataenda wapi, atafanya video hivyo. Lakini ikiwa tu hawasapotiwi chochote kile, basi uimbaji wa nyimbo za Injili au huduma hii hapa itakuwa imepoa sana, alafu mwisho wa siku tutaonekana huduma yetu imepoa sana.
Bwana, sawa msikizi ambao unanisikiliza, umesikia wimbo unaitwa Umeme wa kwake BM.
Ndio.
Unaweza ukaandika ujumbe wako uniambie umekubariki kwa namna gani, alafu mimi nitapata nafasi ya kusoma kile ambacho umekiandika. Kipi kilianza kati ya vyote ambavyo unavifanya? Producer ulitangulia, muziki ukafuata baadaye, ama muziki unaoimba ulianza afu producer ndio kaja?
Ndio. Okay, sawa. Jambo ambalo limefanya kwamba kila kitu ukiwa na